Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo utaona jinsi ya kupika cookies. Cookies rahisi sana, vibiskuti. Usisahau kusubscribe. Pia kama ni umependa channel yetu basi naomba unipe like. Twende pamoja tukaangalie cookies zinavyopikwa vyepesi sana za biashara ambazo sitatumia mayai. Hivyo twende pamoja. Hapa nina unga wa ngano. Nimetumia vikombe measuring cups 4.5. Hapa nina sukari ya unga kikombe 1.5. Hapa nina corn flour robo kikombe. Hapa nina margarine, nimetumia Prestige. Hapo nina vanilla, nitatumia mils 10 tu, lakini vanilla ni maamuzi. Baking soda na baking powder. Baking powder vijiko 2, baking soda kijiko robo cha chai. Kwenye bakuli langu naweka sukari yangu ya unga, naweka margarine, nachanganya vizuri. Margarine please, naomba utumie soft. Mimi naipenda sana Prestige kwa sababu ni laini na inafanya wepesi sana kazi zangu zote za baking. Kwa hiyo hakikisha unaipiga mpaka inakuwa laini. Yaani inakuwa laini na inakuwa inabadili rangi yake, inakuwa nyeupe. Kama unavyoiona inakuwa yani inakuwa kama stiff hivi, yani laini, ile ulaini wake kama wa godoro, yani ukiinyanyua inakuwa kama mapovu mapovu, yani kama mapovu ya sabuni. Kwa hiyo ndo tunachokitaka hapo. Kwa hiyo kama unatumia mkono basi hakikisha umepiga sana, umesugua sana na mwiko. Kwa kama ni vizuri ukatumia hand mixer, stand mixer, whisk pia zinafanya kazi vizuri. Basi hapa ni wakati wa kuweka unga wangu, naweka nusu nusu, maana kwamba naweka vikombe 2.5 kwanza, afu baadaye nitamalizia utakaobakia. Basi hapa ni hatua inayokutaka ufanye kwa mwiko tu. Mimi nimetumia spatula yangu hiyo. Unakoroga vizuri, unachanganya mchanganyiko wako mpaka unalainika hivyo. Ina maana hapo tunapata hivyo kama unavyoona. Unachanganya mpaka vinaji vikavu vyote vinaingia kuwa vimajimaji. Kwa hiyo unachanganya namna hiyo vizuri. Kwa nini tunaweka nusu basi? Tunaweka nusu kwa sababu mwishoni tutaweka maziwa ama maji. Kwa hivyo lazima tuanze na nusu kwanza ili kuchanganya kwenye mchanganyiko. Hapo kwenye huu unga sijaweka baking powder wala baking soda. Hapa tunaweka corn flour, ndio muda wake wa kuweka corn flour. Corn flour inasaidia biskuti yako inakuwa crunch fulani hivi, inakuwa na sijui nikwambieje, yani ukila mwenyewe utaona. Hapo ndio wakati wa kuweka baking powder. Nimeweka vijiko 2 vya chai na ka baking soda kapo ka kijiko kadogo robo yani. Basi hapo unakoroga kidogo. Sasa inakuwa ni wakati wa kuweka kimiminika chetu. Mimi nimetumia maziwa. Maziwa nimetumia kikombe 1 na robo. Kikombe 1 na robo. Ukifuata ingredients vizuri, basi utapata kitu kizuri sana kama utakavyokiona mimi nitakavyokipata. Ni biscuits au ndio tunasema cookies. Nadhani kuna mwingine majina kama yako mengine, basi tutasaidizana, hakuna shida. Mimi majina ninayofahamu ni biscuits za kutengeneza wenyewe, pia ni cookies za aina tofauti. Hizi ni cookies ambazo ingredients zake ni nyepesi sana na ni gharama nafuu sana, hivyo una uwezo wa kufanya biashara kwa hizi cookies. Nimehangaika sana kuitafuta hii recipe, hatimaye nimeipata. Nimejaribu recipe nyingi nyingi sana ili nipate recipe ambayo inaweza kutusaidia sisi wajasiriamali. Kwa hiyo kama unatengeneza biashara yako kama ya cookies, naamini kama utatumia ingredients hii, naomba utanipa mrejesho wako. Basi dough yetu imeshakuwa hivyo, kinyunga chetu Muonekano wake unatakiwa uwe hivyo, isiwe maji maji. Ndio maana tunakanda na mkono, lakini kama una mashine ile ya kukandia basi unaweza ukakanda tu, lakini hii process ni ngumu ngumu hivyo inavyotakiwa kuwa. Basi hapa nagawa hizo kinyonga chetu, nagawa kwenye sehemu tatu, nifanye shapes tofauti kama unavyotaka. Unaweza ukaweka duara, unaweza ukaweka square, stars, vyovyote vile kutokana na cookie cutter ambayo unayo. Kwa hiyo hapa naanza kuzungusha taratibu. Huu unga hauwezi ukawa soft kama unavyokuwa unga wa ngano, wa chapati, labda wa mandazi. Kwa hiyo pembeni inakuwa kama inakatika fulani hivi. Hiyo wala isikupe hofu, ndivyo inavyokuwa, ni kwa sababu ya sukari na vile tulivyofanya ni kama kamchanganyiko wa keki, lakini hii inakuwa imezidi unga. Kwa hiyo unazungusha mpaka pale, unasukuma mpaka pale utakapoona kwamba unga wako labda unaelekea kukatika katika, basi iwe mwisho wako. Lakini cookies zinavyozidi kwenda kuwa nyembamba ndio zinavyozidi kuwa nzuri na ndio zitakavyokupa faida zaidi. Kwa kweli hii njia, namshukuru Mungu, kwa kweli hii njia nimeihangaikia, lakini hatimaye tumepata njia ambayo inaweza kutusaidia na kutupa faida. Kwa hiyo unataka kutengeneza cookies, hii njia ni bora sana. Basi tray yetu ya kupangia cookies naiandaa, naipaka margarine chini au mafuta, kisha unaimwagia unga, inakuwa tayari, au unatumia zile karatasi za baking. Kwa hiyo yote inaweza kufaa tu. Tunaweka cookies mbalimbali kwa sababu zina kitavimba kidogo, kwa hivyo ni vyema ukaweka ukaziachia nafasi. Hapo nimetumia kata nyingine. Kama hauna kata usiwaze, unaweza ukazungusha tu viduara vyako pia ukavikandamiza na mkono pia inafaa. Hapa mimi niko nataka tupate cookies za aina nyingi nyingi tofauti. Kama unavyoona hapo unazipanga kwenye tray. Hiyo ni aina nyingine ya cookie, yani mkato, lakini upishi ni ule ule, unga ni ule ule mmoja. Basi hapo unaweza ukafanya vile kama nilivyokuambia viduara vyako, ukatumia uma ukakandamiza katikati, ukaweka vitone kama vya biscuits, au ukakandamiza uma kwa urefu. Ni mbwembwe zako tu jinsi ambavyo unataka cookie yako ionekane, iwe na muonekano upi, kwa ni utundu. Basi hapa nimetumia roll cutter, unaweza ukatumia kisu. Hii njia ni kila mtu anavyo vitu vyake hivi nyumbani. Kwa kama huna hiyo roll cutter, unaweza ukawa na kisu, lazima unacho nyumbani. Kwa hiyo hakuna haja ya kusema mimi sina cutters za cookies, no. Cookies ni utamu tu na uzuri wa kitu utakapoenda kula. Kwa hiyo vikombe vyetu 4.5 vimetuletea cookies kama hizo unavyoziona hapo. Hapo zinaenda tayari kwenda kuwekwa kwenye oven. Nimetumia dakika 20 tu kwa moto wa 180 na cookies zetu ziko tayari. Na hizo dakika 20 inategemea na oven yako. Unaweza kuta oven yako ina nguvu sana au oven yako ina nguvu kidogo. Kwa hiyo unatakiwa ufuatilie oven yako pia. Ila zikianza kubadilisha tu kirangi kwa gold, toa cookie yako. Ikibadilika zaidi hapo inakuwa chungu na inakuwa tena sio nzuri na unakuwa umekosea. Kwa hiyo cookie yetu kama unavyoiona tumeiacha kama dakika 10 kauke, kama unavyoiona inavyopasuka. Umeona? Hivyo inakuwa kwa kweli nzuri, inamumunyika mdomoni, ni nzuri sana kwa kweli. Tengeneza, tengenezea familia, tengeneza kwa ajili ya biashara, basi mambo yatakuwa vizuri, mambo yatakuwa yanapendeza sana. Mimi nimefunga 5 5 na zinakaa 5 5 na zimepata vifurushi kama 42. Kwa hiyo utaweza kupiga hesabu yako na kuona jinsi gani ambavyo utapata faida kwenye hizi cookies. Asante sana, karibu sana Mziwanda Bakers, usisahau kulike, pia subscribe, pia niachie comment hapo chini nami nitakurudia kwa mahojiano zaidi. Shukran.